Kuelekea pia na katika mchezo wa Kariakoo Derby, kwa namna ya kiwango Yanga ambacho wanazidi kuonyesha, unatazamaje huo mchezo lakini na kiwango chao kiujumla?
Bo, mechi ya jana ilikuwa mechi ngumu na nadhani kila mara tunawaambia kama mechi yote Yanga anacheza kipindi hii ni final. Mechi yote wachezaji wanajua ni final. Kila mechi. Mechi ya jana ilikuwa ngumu, ila wachezaji wanajitayarisha kufuatana na malengo walipewa. Wachezaji tuliwapa malengo ya kuona kama mwaka huyu ni lazima wabebe ubingwa, hata kama ubingwa mpaka leo mimi siwezi kusema kama tunabeba ubingwa. Mapointi yenyewe ingali na mechi inaobaki, hawezi kusema leo kama ulishakuwa ubingwa. Okay? Ila wachezaji wanajua kila mechi wanajitayarisha na ile nani ya kusema kama leo ni kufa na kupona kila mechi, kila mechi. Na kwa hiyo kikubwa ni nalisema tokea mwanzo kama mwaka huyu kitu inasaidia tena zaidi ni ile wachezaji wengi walishazoea kucheza mechi ma final ya Champions League, kwa ma semi final ya Champions League. Donc kila mechi wanajua namna ya kuibeba, namna ya kuikamata. Unaona? Na kwa hiyo hatudharau mchezaji nani, timu yoyote, timu zote tunawaheshimu na tunakuwa na ile determination ya kusema kama leo inafaa tushinde na tunashinda. Dabi inakuja tarehe 30 itakuwa kama dabi yoyote, ni 50-50. Okay? Ni 50-50. Bon, si tunajiandaa kwa kusema kama nadhani mechi ile itatupatia asilimia karibu 80 au 90 tukishinda mechi ile na kwa ubingwa.
Mara nyingi nyinyi mkiwa bora, manake katika mchezo huo huwa mnaenda labda mnapoteza. Simba wakiwa bora mara nyingi wanakuwa wanapoteza. Sasa hivi Yanga mko juu, mko bora. Kuna dalili kwamba kunaona
Ile wewe ndio unasema, mimi sijui kama mara nyingi ni hivyo ila kwangu mimi ni mechi ya Simba itakuwa na kufuatana na wachezaji wetu, itakuwa kama mechi ya Namungo tunatoka kucheza, itakuwa kama mechi ya Geita tulitoka kucheza. Hakuna, ni wachezaji nakwambia hawana ile nani ya kusema kama hii leo njoo kufa na kupona sababu ni Simba. No, sie mechi, kile mechi ni kufa na kupona. Wachezaji walishakuwa na experience kubwa, kubwa sana. Kubwa sana. Naweza kukutaja wachezaji karibu 6 7 walishacheza ma Champions League na walishacheza ma semi finali, wengine wanacheza ma finali, wengi wanacheza final ya Champions League, final ya Confederation wanacheza. Donc unaona kama ni watu wenyewe, mechi Simba Yanga ni mechi itakuwa mechi yenyewe wanajua lazima yake na wanajua kama ni mechi yenyewe. Nadhani siku ile asilimia 85 90 matokeo yetu ikakuwa vizuri na tunabeba ubingwa siku ile nadhani.
Mwalimu, maswali mawili ya upendeleo mawili ya mwisho, kwa maana kiwango cha Fiston Kalala Mayele, mabeki wengi sasa hivi wanaonekana kucheza jihadi mbele yake, lakini kiakili baadhi ya mabeki kama goli la jana ukilitazama, beki kiakili anaonekana kidogo alizidiwa na Mayele.
Bo, unajua wakati unaja kucheza mpira wakuwa na kusema leo ataona, leo nitamuonesha mie njoo mie, okay? Ulishakuwa na asilimia karibu 30 40 ya kupunguza nguvu yako na uwezo wako. Unasikia? Na wabeki wengi wanakuwa na ile nani ya kusema kama leo mie taonesha, hawezi ingiza, hawezi ingiza. No, kuya ucheze mechi na kusema kama leo nitafanya mechi mzuri. Usikuwe na kukania mtu leo njoo leo, okay? Na ile inakuwa saa moja unakia kufanya makosa yenye hawezi kufanya sababu uko na ile nani unajituma mwenyewe kufanya makosa kubwa yenye inaweza kuadhibu timu yako, na ile njoo ilitokea jana, na sio jana tu, nani mingi ukiangalia inatokea mara nyingi. Wachezaji Mayele yeye anakuya ni mchezaji mwenye iko na ile nani option kabla ligi kuanza anaishajipangia mkichwa, anapaswa ingiza goli fulani, okay, kiasi fulani alishatia malengo yake, na kwa hiyo ye mwenyewe anajua malengo yenyewe, goli ngapi alitia kwa ligi hii, na ndio maana ukiangalia kila mechi kwake ni vita na kupona.
Malengo.
Ni mchezaji mwenyewe kila mpira anapata, na ukaangalia intensity yake ya gisha anatumia, ni mchezaji mwenyewe anacheza na malengo yenye alijipa mwenyewe.
La mwisho mwalimu, wewe ni mwalimu wa timu ya taifa ya Kongo, lakini tunaona kwamba Mayele aliweka ahadi yake kwa kusema kwamba nataka nianze kufunga na Namungo, kwa maana akiwaahidi wana Yanga nitafunga na Namungo, nitafunga dhidi ya Simba. Lakini katika Simba watu wanakuwa wanajiuliza sana, manake katika mchezo wa kwanza kulikuwa na beki Inonga mkongomani mwenzake kuna Bato.
Na wewe ni mwalimu wao ambao umewafundisha katika timu ya taifa. Kwa namna ukitazama battle hii, Mayele kweli ataweza kwenda kufunga mbele ya Simba kukiwa na Kabwa na Inonga katika mchezo wa kwanza na ambaye anaonekana aliperform vizuri?
Sababu Inonga ni Mkongomani, Mayele hawezi ingiza goli. Mimi nakwambia hapa kama Mayele iko na malengo yake, iko na mwenyewe alijua mechi ya Simba itakuwa, mechi ya Namungo itakuwa, mechi ya timu fulani itakuwa, kufuatana na lengo yake. Haiko sababu mechi iliyopita nani huyu Inonga hakumpatia Mayele fasi. Haiko yeye, haiko sema Inonga ndio hakumpatia Mayele fasi, Inonga kucheza peke yake. Okay, walicheza wengi. Wabeki wengi siku ile walicheza vizuri, mechi kama ikaziga draw na mechi inaokuja ni tofauti. Okay, itakuwa tofauti na nadhani kama mwenyewe nyi wenyewe mtajua, mtaona tu. Kile malengo nani huyu Mayele ana malengo yake na nadhani kama katika malengo anayo, mechi ya Simba iko ndani ya malengo anayo.
Ana malengo. Shukrani.
Asante sana.
Isaya, umemaliza?
Kama labda la mwisho mwalimu, kwa upendeleo,
Tuendelee bwana Isaya.
Tuendelee vipi?
game ya Simba, Simba anacheza kule na Orlando Pirates. Kwa namna unatazama kiufundi kama mwalimu, mchezo unauonaje?
Bo, Simba anacheza na Orlando. Ukiangalia mechi ya kwanza iliyopita hapa, Simba alicheza vizuri na Orlando walikuwa na option mbili, option ya kipindi ya kwanza na option ya kipindi ya pili. Okay? Kipindi ya kwanza walisema kama Kiswahili njoo inakuwa nguvu kidogo. Walikamata option ya tusijifungue sana. Okay? Tuangalie kisitapita, na kipindi ya pili tutabadilisha. Na kipindi ya pili wakabadilisha. Wakaanza sasa kushambulia wachezaji watano, wachezaji sita, na wakaona kama kunaweza kupatikana nafasi ilipatikana kipindi ya pili. Na Orlando wanacheza nyumbani. Donc itakuwa nini? Wanajua kama gisi tulicheza kipindi ya pili, tutacheza mechi mzima nyumbani hivi. Donc tutashambulia. Na Simba naye kipindi ya kwanza walicheza vizuri, kipindi ya pili walicheza vizuri kidogo, ila kwangu mie nadhani kama ni 50-50. Unasikia mechi Orlando asikuwe na ule wa kusema kama mechi wao wanaenda watashinda ni nyumbani. Usidanganyike. Mfano unatokea jana, kila mtu aliona hii nane Mamelodi anampika El Hilal nyumbani, anaenda South Africa anampika El Hilal. Watu wote wakaona kama hii timu hii hakuna atafunga Mamelodi. Mamelodi anafunga na timu ya Angola. Unasikia? Timu ya Angola, timu yenyewe hakuna mtu aliwaza kama inaweza katokea. Donc mechi ya leo nadhani kama ni 50-50, Simba ana bahati yake, na huyu Orlando naye ana bahati ya kumfunga. Na Simba anaweza kumfunga na kufanya matokeo.
Mchezaji gani kutoka kikosi cha Simba wewe anaokuvutia na ni kwa nini mwalimu? Maana anakuvutia kwa namna ambavyo ukimtizama.
Sako.
Kwa nini?
Bo, Sako iko na makaliti yote ya mchezaji mzuri. Unajua mpira wa sasa inaomba nani speed, vitesse. Vitesse d'execution. Vitesse d'execution ni ile vitesse yenyewe wakati uko na mpira unatoka kuchenga na kitu kitafata. Kama ni pasi au namna kupika, ile inaonyesha kama ni mchezaji mkubwa na kusoma kitu tafanya kabla ya kupokea mpira. Unasikia? Na ile anayo. Donc ile ukaangalia nadhani kama ni inaonyesha kama ni mchezaji mkubwa. Hata juzi kutwa ile sijui kama Mungu mliona hii nani channel ya Ufaransa Canal Plus iko sawa vile Super Sport. Canal Plus walifanya nani ya mchezaji ule Sako. Okay? Wale wazungu Ufaransa walifanya nani yake, donc inaonekana kama ni mchezaji mwenye iko na kitu kenye kinaonesha uwezo wake. Ni mchezaji mzuri, mzuri, mzuri sana.
Kwa hiyo unawaambia nini hapo labda mtu kama Job na Bakari Nondo Mwamnyeto?
Ile inakuwa mambo ingine. Iko uzuri na sisi tuna wachezaji wazuri kumshindia Sako. Unaona?
Kama
Naweza kutaya hata wa 10 hapa.
ndio taja tu kwako tu kwa mfano.
Lakini pia.